Nisikilize sasa Magunga, ni kueleze baadhi ya vitu ambavyo vitatufanya tuondoke hapa twende sehemu nyingine. Hayo yote hayo na mengine ambayo yamejificha ndiyo sababu ya marekebisho ya katiba ambayo anasema isomeke wawekezaji badala ya mwekezaji. Ndio humu anatajwa mwenyekiti wa Simba awe mwenyekiti wa bodi. Ndio sasa tunafikaje huko? Kwanza tunaanza kutengeneza huku chini ambako mwanzo kulikuwa kuna hakuko sawa.
Hakuko sawa.
Na unajua mimi nathubutu kusema kwamba unajua wakati wa huu mchakato Simba ndo walianzisha huu mchakato. Na wao walikuwa tayari kama wana mtu mbele yao ambaye alikuwa ni Mohamed, ni mwenzao, ndio alikuwa kila kitu kilichokuwa kinajengwa, of course walikuwa wanamtarget yeye. Sawa? Na ndio maana ilikuwa ni simple tu, mtu anaye tayari 49 sia kuku sisi 51. Unaona? Sasa baada ya mambo mengine mengine kuibuka, wanajaribu kurekebisha kitu kidogo kidogo, na ndio maana kuna miaka 8 tangu hiyo transformation imeanza, haijafika mwisho, kwa sababu kila leo kuna kuona hili silo, hili silo, hili silo, unaelewa? Hata nikuambie kitu, ukifungua kampuni, mimi nimefungua kampuni. Ukienda BRELA pale, unaorodhesha wakurugenzi wa hiyo kampuni na hisa zao, lakini wamiliki na hisa zao, sio? Lakini unapewa certificate of incorporation. Sawa, ili uipate unatimiza hayo matakwa, unakuwa nayo. Lakini kuna kitu kinaitwa Memorandum of Understanding and Article of Association ambao Simba wanayo.
Memorandum article. Kuna article of association. Yeah.
Ukichunguza huko unaambiwa hii kitu haikupigwa mihuri sijui na nini, lakini kuna issue kwamba mnapofungua kampuni, kampuni unafungulia wapi?
BRELA.
Si unapeleka BRELA, si ndio? Ili upewe hiyo certificate of incorporation. Simba wapeleka, wanayo hiyo certificate of incorporation. Unaelewa? Lakini kule nani sasa anaonyeshwa kama ndo sema wakurugenzi.
Hapo ndio
Maana yake kuna mtu nimefuatilia nikaambiwa bwana wale wajumbe wa board wafaa kuwa ndio ambao wanaorodheshwa kule na wanatambulika kwenye kampuni.
Na kule majina yao.
Sawa? Kwa kuna mambo mengine mengi ambayo hayakufanyika ambayo sasa yanakwenda kidogo kidogo yatafanyika tu. Let's give them time.
Okay, Kamanda
Sawa.
No.
Geoffrey, naomba tu utaalamu wako kidogo hapo kwa sababu ili jambo ambalo limetokea sio mara ya kwanza, kumekuwa na vuguvugu za design hii na sasa hivi hata walipoyamaliza ukiangalia pia watu wanakuambia saizi ni half time tu, itafika mahali mambo yatarudi kama yalivyokuwa.
Yeah. Yeah.
Manake ni kwamba ni kitu ambacho kinafanyika kisicho sahihi. Kipi ni kitu ambacho kinapaswa kufanyika ili kuweza kuepusha huu mgongano ambao umekuwa ukijitokeza?
Kuna vitu vinapaswa kutokea kwa mujibu wa katiba mpya ambayo imesajiliwa. Kwanza bodi ya wakurugenzi ama bodi ya wadhamini ambayo iko inatakiwa ifanyiwe mabadiliko, lakini on top of that nadhani pia kuna issue ya mwekezaji zaidi ya mmoja. And for me hapo nadhani ndio kuna shida kubwa. Hapo ndio kwenye source ya mambo yote haya yanayojulikana, kwa sababu we all know kwamba investor aliyeko sasa hivi hataki hicho kitu, anataka awepo peke yake, kwa sababu kama moja kati ya vitu ambavyo vinakwamisha hili jambo ni hilo na wawekezaji yani hiyo dhana ya kwamba mwekezaji anatakiwa kuwa mmoja, kwa sababu yeye kichwani kwake anataka kuwa na ile dhana kwamba yeye anaimiliki Simba, na hicho ni kitu ambacho kwa mujibu wa sheria za nchi yetu kwa timu za wanachama hakiwezekani.
Kwa namna gani? Mohamed Dewji.
Sawa, kwa sababu katiba ya Simba lazima iadapt maelekezo ama directives za serikali kupitia sera ya serikali kupitia baraza la michezo.
Sera.
Sawa,
Actually ni sera ya michezo, yes.
umeelewa? Kwa hiyo shida kubwa iko hapo tu, wala hamna shida nyingine.
Na hicho unachokizungumza kamanda, sio tu kwa nchi yetu, lakini kwa nchi nyingi ambazo kwenye eneo la huu mchezo wa mpira wa miguu kuna klabu ambazo zinamilikiwa na wanachama.
Yes.
Mfano, ukienda hata Ujerumani, Bayern wenyewe wana mfumo huu ambao hata huku pia wanataka kuanzisha. Unajua Bayern pale wanachama wao wanamiliki asilimia 75, 70 mpaka 75. Na kwenye makubaliano yao ni kwamba hata kama watauza zile hisa kwa makampuni binafsi hazipaswi kuvuka asilimia 30 ya hisa ambazo watazitoa. Na ndio maana mpaka sasa hivi wametoa hisa kwa makampuni matatu.
Yeah, kuna Adidas yuko pale.
Sijui Adidas, Allianz na Audi ile.
Wametoa 8.3 kwa kila mtu. Lakini pia hata kwenye muundo wa kiutendaji wao wana president yule Herbert Hainer ambaye amechaguliwa na wanachama.
Yeah.
Mm.
Na kwenye zile bodi wana bodi mbili, kuna bodi ya usimamizi na kuna bodi ya utendaji.
Mm.
Kwenye bodi ya utendaji ndio inadili na kampuni ambayo inaitwa Bayern Munchen AG. Alafu upande wa wanachama wenyewe inaitwa Bayern Munchen EV.
Mm.
Sasa kwenye ile kampuni ambayo wameianzisha, huyu rais anayechaguliwa na wanachama, ambapo kwetu sisi ni mwenyekiti, kwenye ile kampuni yeye anakuwa na nguvu kwa sababu anakuwa kwenye bodi ya usimamizi wa mali.
Ni tofauti na kinachoendelea Simba sasa hivi ambapo mwenyekiti hana nguvu kama hiyo.
Yes, mwenyekiti yeye anakuwa chini. Ehe.
Mm.
Na ukisoma lengo lao kubwa kwa nini wanafanya hivyo ni kwa sababu wao wana asilimia 70 mpaka 75 wanatakiwa kuwa na nguvu katika maamuzi, lakini kulinda mali za klabu, kwa sababu kwenye bodi kunakuwa kuna pande mbili.
Mm.
Upande mmoja unatetea interest za wanachama, upande mwingine ni interest za wawekezaji.
Mabadiliko ambayo aliyazungumza, taarifa ilitoka kwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ambaye ni mmoja Magori, ambaye aliainishwa.
Yes. Ndio siku zote inapokuwa
Sasa ndo wameweka labda kwa ajili ya kuonesha kwamba tumekubaliana sisi sote.
Mm.
unamuonyesha nani bwana?
Si nyie ambao
Wafuate utaratibu tu.
Yaani unajua kuna propaganda nyingi na mambo mengi yanaendelea.
mnauliza.
Mfano watu wameenda mbali zaidi mpaka kuposti picha za kikao, kujaribu kuhalalisha tu kwamba mwenyekiti na makamu mwenyekiti wote walishiriki kikao. Kitu ambacho
Of course ni kawaida, ni kila siku unashiriki vikao.
sasa vikao vingi vimepita na picha zilikuwa watu walikuwa na picha wa post. Jana naona picha zinaenea kwamba kile ni kikao, kitu ambacho mimi naona sio sawa sawa.
Sasa kwa sababu watu kulikuwa tayari kuna sintofahamu ya watu wawili ambao walikuwa wamezungumza ndani ya hii wiki.
Kwani zimeisha?
Sasa kwa kutuonyesha kwamba zimeisha, wamekaa wamezungumza, kama wao hawajazimaliza maanake inabaki kuwa wao, lakini kama bodi wameshakaa chini wameona kipi ambacho kilipaswa kufanyika na kipi ambacho ni sahihi, ndio hicho ambacho wamekuja nacho. Labda tuanzie hapo kusema, je, hiki kilichofanyika sio sahihi au ni sahihi?
Sio sahihi, yani sio sahihi kwa upande wangu mimi.
Kilipaswa kuwaje?
Utaratibu ambao unatakiwa kufuatwa hapo ni kwamba kwanza hawataki kutumia nguvu kubwa sana kutuaminisha kama mambo yapo sawa.
Mm. Wewe unajuaje kama wanatumia nguvu kubwa kutuaminisha au ni uhalisia kwamba mambo yako sawa?
Mfano hapo kwenye kuweka sahihi za watu wawili kwenye hiyo barua ni kuonyesha kwamba wameshirikiana katika mawazo kwenye kikao na wameamua kuja wote wawili kutoa huo ujumbe.
Mm.
Lakini kiuhalisia ukifuatilia mambo kiundani, mambo bado hayapo sawa. Alafu hili jambo haliwezi kuisha kwa makubaliano, yani hilo sasa si lazima ufuatilie.
Mm. Na wewe umefuatilia kiundani, umejua kwamba mambo hayako sawa? Kwa hiyo vyanzo vyako vinakwambia mambo hayako sawa.
Yes, mambo yapo sawa.
Hii ni propaganda.
Yaani utaratibu kwenye hiyo ni propaganda tu. Utaratibu kwenye haya mambo unahitaji, yani kuna sheria ambazo zina guide ya mambo kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Mm.
Hamwezi tu kukubaliana nyinyi watu wawili au watatu. Kwa maslahi yani ukisema wamekubaliana kwa ajili ya kufocus na Simba Day, ili jambo ambalo linasumbua watu vichwa sasa hivi ni kwa maslahi ya Simba kwa miaka mingi inayokuja.
Mm. Mm. Mm.
Sawa?
Mm.
Yaani Simba Day sio muhimu kuliko Simba ya miaka 10, 15 inayokuja. Unaweza kaandaa maandalizi mengi kwenye Simba Day, kwenye dabi, lakini ukapoteza vitu vingi kwenye miaka 10, 15 inayokuja.
Mm. Okay, tupitishe taratibu kwamba Simba walipaswa kufanya nini kwenye
Naanza jemedari, mimi nitamaliza.
No, mimi sina shida nao kubwa ni kwamba mwenyekiti alikaa hapo hapo kwa Jeff.
Mm. Ndio.
Alikuja na barua kutoka kwa wakabidhi wasihi mkuu wa serikali ambayo ina deadline.
Mm.
Na nafikiri Ijumaa ndio mwisho.
Alikuwa siku 45.
Nafikiri. Sawa.
Ndio ipo hivi.
Mm.
Sasa kama ni hivyo, ukituambia mpaka baadaye, baadaye ni lini? Kwa sababu imetajwa Simba Day, imetajwa mechi ya ngao humo, si ndio?
Mm. Mm.
Ambazo ziko mbele na imetajwa usajili, ziko mbele ya deadline.
Na umetajwa usajili pia ambao dirisha lake
Sawa? Yani kwangu mimi deadline, yani kutokana na barua deadline iko nyuma.
Mm.
Sawa?
Mm.
Maana yake kutoka leo tulipo mpaka kwa deadline, alafu kwenda kwenye Simba Day na ngao.
Mm.
Hivi vitu hii kule kwenye deadline lazima umpeleke kule. Sasa hapo baadaye ni lini?
Kwa hiyo shida yako kubwa iko kwenye deadline peke yake.
Yes, kwa sababu tuliona barua na tumesoma wote hapa. Na miongoni mwa vitu ambavyo mwenyekiti alisema kwamba alifanya hili jambo na aliandika, aliituma hiyo barua, alipeleka kwenye bodi, akamwandikia mwenyekiti mwenzie, na barua aliyomwandikia mwenyekiti mwenzie tuliiona hapa kwa ajili ya kikao kile kule, na sababu zilizokuwa zinazungumzwa ni kumiti hiyo deadline.
Mm. Mm.
Na nikwambie sio wao tu. Jana umeona Hivi walikuwa nani wale? Maofisi mengi ambayo yana mabaraza ya wadhamini yanapaswa kupeleka kwa kabidhi wa mkuu wa serikali. Yanga waliambiwa, TFF wamehuisha wale baraza lake la wadhamini. Umeona Young Africa ameondoka waziri mkuu, eh?
Yeah.
Ameingia
Ridhiwani.
Ridhiwani Kikwete.
Ridhiwani Kikwete.
Yeah.
Na wenyewe they are in the same boat.